Karibu mwanafunzi wa kidato cha pili, ungana nami ninapoongea kuhusu viambishi. Tunaanza kwa kujiuliza maana ya viambishi ni nini? Viambishi ni silabi zinazopachikwa kwenye mzizi wa neno ili kulipa neno hilo maana iliyokusudiwa. Tunaweza kusema kwamba viambishi ni vipengee vinavyoambatanishwa na mzizi wa neno ili neno hilo kuleta maana iliyokusudiwa. Wengine wanaweza sema kwamba viambishi ni viungo vya neno vinavyopachikwa kwenye mzizi wa neno ili kulipa neno hilo maana iliyokusudiwa. Na tunapoongea kuhusu viambishi, hatuwezi kusahau kueleza maana ya mzizi. Mzizi ni sehemu ya neno ambayo haibadiliki badiliki hata neno hilo linaponyambuliwa katika kauli mbalimbali. Mzizi ni sehemu ya neno ambayo haibadiliki badiliki hata neno hilo linaponyambuliwa katika kauli mbalimbali. Pia tunaweza kusema kwamba mzizi ni kiungo cha neno kinachobeba maana kuu ya neno linalohusika. Mzizi ni kiungo cha neno kinachobeba maana kuu ya neno linalohusika. Tuna aina mbili za viambishi. A. Viambishi awali. Viambishi awali hutokea mwanzoni mwa mzizi wa neno, yaani huja kabla ya mzizi wa neno. Kwa mfano, tutawatembelea, tutawa. Hivyo vitatu ni viambishi awali. Katika neno analia, analia, a na ni viambishi awali. Tunasema kwamba viambishi awali huwakilisha dhana mbali mbali kama vile dhana ya wakati, dhana ya urejeshi, dhana ya nafsi, ngeli, hali na kadhalika. Ba, viambishi tamati. Viambishi tamati hupachikwa mwanzoni mwa mwishoni samakani, hupachikwa mwishoni mwa mzizi wa neno, yaani hutokea baada ya mzizi wa neno. Viambishi tamati hupachikwa mwishoni mwa mzizi wa neno, hutokea baada ya mzizi wa neno. Kwa mfano, mliwapigania. Katika neno mliwapigania, kule mwishoni tuna a ni, a. A, ni, a ni viambishi tamati. Nina neno unapendeza. Kule mwishoni tuna e, za. E, za ni viambishi tamati. Katika neno atacheza, mwishoni tuna a. Hiyo a ni kiambishi tamati. Tunagundua viambishi awali na viambishi tamati vya maneno kwa kunyambua nyambua neno katika kauli mbali mbali, na sehemu ya kati ambayo haibadiliki badiliki, hiyo ndio tunayoita mzizi wa neno. Basi viambishi vinavyotokea mwanzoni mwa mzizi huo tunaviita viambishi awali, na vile vinavyotokea baada ya mzizi huo vinaitwa viambishi tamati. Viambishi tamati huwakilisha dhana mbalimbali kama vile urejeshi, mnyambuliko au kauli, viishio na kadhalika. Nataka kukupa mifano zaidi ya viambishi awali na viambishi tamati. Kisha nitakupa zoezi. Unaweza tengeneza safu tatu. Safu ya kwanza iite viambishi awali. Safu ya pili iite mzizi. Safu ya tatu iite viambishi tamati. Neno la kwanza, anapika. Katika safu ya viambishi awali weka a na. Mzizi weka pik. Viambishi tamati weka a peke yake. Neno langu la pili ni aliniletea. Safu ya viambishi awali andika a, li, ni. Safu ya mzizi andika let. Safu ya viambishi tamati andika e, a. Neno la tatu, tutamchagua. Katika safu ya kwanza andika tu, ta, m. Mzizi andika chagu. Viambishi tamati weka a. Neno la nne, wangalimtembelea. Safu ya kwanza andika wa, ngali, m. Safu ya pili andika tembe. Safu ya mwisho andika le, a. Neno la tano, tungelimsomesha. Viambishi awali pale ni tu, ngeli, m. Mzizi som. Viambishi tamati esh na a. Mfano wa mwisho, ningekubebea. Safu ya viambishi awali andika ni, nge, ku. Safu ya mzizi andika be, b.
Safu ya viambishi tamati, andika e, a. Basi mwanafunzi, ningependa uainishe viambishi katika maneno yafuatayo. Sasa kwa mazoezi yako binafsi, angazia maneno yafuatayo: utalia, wanasoma, kabati, tutapika, waimbaji, kikapu, mjenzi, waandamanaji, watacheza, alitutembelea. Unaweza kuongeza mifano mingine zaidi katika mazoezi yako ya viambishi. Shukran kwa kuzingatia somo hili.